Okay. Ukipata nafasi, swali langu la mwisho kabisa, ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi, ni kitu gani ambacho utamshauri kuhusiana na swala zima la kisiasa Tanzania?
Jambo la mwanzo afungue mikutano ya kisiasa, mikutano ya hadhara. Hii ndo jambo ambalo wanasiasa ndo chakula chetu. Rais anapofungia mambo hayo, maana yake hatutendei haki kama wanasiasa. Pengine yeye anazo sehemu nyingi za kusemea na sehemu za kiserikali, ana sehemu za kamati zake, ana mambo mengi, kwa sababu wacha na urais, lakini pia ni mwenyekiti. Lakini pengine anajiona yeye anasema sana, anapata hizo sehemu semina na mambo mengine. Vyama vingine havina marais. Sawa. Kwa hiyo wao ili wawe na nguvu ya kisiasa waseme, wafikie wananchi wao. Kwa pengine ule muda wa kusema hana, ndio maana akafunga hiyo mikutano ya hadhara. Kwa hiyo anatakiwa aje kwenye majukwaa sasa ya kisiasa aseme hivi ndivyo, hivi sivyo, twendeni huku, ili na sisi tupate fursa ya kufanya mikutano ya hadhara kama ambavyo taratibu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza. Hili jambo ni zito sana ambalo litakwenda kumsuta hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katiba hairuhusu kufunga mikutano ya hadhara, kwa sababu ni jambo la kikatiba, ni jambo la msingi.